Huu ni moja kati ya mkasa wa kutisha zaidi. Unaambiwa katika maisha hakuna jambo baya zaidi kama unavyoachishwa kazi na huna kazi nyingine ya kufanya. Huyu jamaa wetu wa leo anaitwa Robert. Robert ni jamaa ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni moja. Sasa siku ya leo kampuni hii imemwachisha kazi na Robert inapaswa kwamba arudi mtaani. Na unaambiwa kabisa katika maisha kwamba hakuna kuacha kazi kabla hujapata kazi. Sasa Robert kaachishwa kazi kabla hajapata kazi, na ameachishwa kazi kwa sababu hii kampuni hivi sasa imepata hasara kubwa sana, hivyo inapaswa wapunguze wafanyakazi ili waweze kuwalipa na kazi iendelee kama kawaida. Katika tukio la kuachishwa kazi Mr. Robert likaleta changamoto moja katika hii kampuni, kwa sababu Robert alikuwa ni mmoja kati ya mfanyakazi ambaye anajitoa sana kuipambania hii kampuni, ila leo hii anafukuzwa kazi bila huruma. Robert akawa analia, anawaambia kwamba mimi nilikuwa naipambania sana hii kampuni kipindi kampuni haina chochote, ila mimi nilisimama na kampuni, nimeipambania kwa nafasi kubwa sana. Ila yule meneja akasema sio maamuzi yangu, inakupaswa tu urudi nyumbani ukatafute kazi sehemu nyingine, kwa kuwa hapa hatukuhitaji tena na kwa sababu hatuna hela ya kukulipa wewe. Robert alihuzunika kwa sababu alikuwa haendi hadi likizo, ili mradi tu kuipambania hii kampuni. Sasa leo hii Robert ndo ameachishwa kazi. Baada ya hapo manager akasema mimi sina mengi ya kukuambia Mr. Robert, naomba uondoke nyumbani tu, uondoke kwenye kampuni yangu ukafanye mambo mengine. Robert alikuwa anajisikia hadi kulia kwa sababu alikuwa na uchungu moyoni, ila haikupaswa, ilibidi tuondoke zake, ati tu sheria bila shuruti. Aliondoka zake akiwa analia sana, akapitia msongo wa mawazo hadi akawa kama mtu mgonjwa sana, kwa kuwa alikuwa ameshachanganyikiwa kiakili, kwa sababu ile kampuni ilikuwa haijamlipa na vile vile ishamtimua kazi. Akawa amekaa tu, amekuwa ni mtu legelege, ni mtu ambaye anawaza muda wote, ni mtu ambaye unaweza kusema na utundio wa ubongo, ni kwa kuwa tu hana hela kuendesha maisha, na vile vile ndo kazi ambayo anaitegemea ameachishwa. Na ukikumbuka nyumbani ana mke ambaye anaitwa Bibi Helena, anaye mke wake. Kwa hiyo hapa nafikiria, je, familia yake itaendeaje au familia yake itaishije? Hata hivyo mke wake ataishije ishije? Na maneno ya manager alikuwa anamuumiza sana kwa kiasi kikubwa, ila Robert ilimpaswa tuondoke zake akaanze maisha mapya, japo bado alikuwa anapitia mambo mengi katika maisha yake, katika akili yake. Akaamua elekea kwa daktari. Yuko kwa daktari, daktari akampa vidonge, akamwambia nimekupa hivi vidonge, inabidi kila siku meze viwili. Ukimeza hivi viwili vitakuondolea mawazo na utakuwa uko vizuri, yani vitakutoa katika msongo wa mawazo. Jamaa alivyopewa vile vidonge alimshukuru sana daktari, na hapo hapo akameza vidonge viwili, akaamini kwamba akinywa hivi vidonge vitamtoa katika msongo wa mawazo na vivi vitamfanya awe sawa, kwa kuwa ni maneno ambayo ameyasema daktari. Sasa jamaa baada ya kunywa vidonge mambo yakawa mabaya zaidi, kwa sababu hivi vidonge hatujui ilikuwa ni vidonge gani. Alivyokunywa tu, alivyokuwa anaangalia kwenye TV akashangaa kuona kuna viumbe vya ajabu sana viko nyuma ya rais. Akashangaa sana, akamuita mke wake akamwambia, mke wangu Helena, nilikuwa naangalia TV hapa naona viumbe vya ajabu, njoo uone hivi viumbe. Kumbe mke wake alikuwa hajanywa vile vidonge, kwa kuwa yeye alikuwa haoni chochote. Kwa hiyo akamwambia mume wake, mbona hamna chochote, mbona naona watu wa kawaida tu. Ila yule jamaa Robert akamwambia, bwana, angalia vizuri kwenye TV kuna viumbe vya ajabu sana, na hivi viumbe vinaonekana vinatisha mno, viangalie vile. Ila tukumbuke tu bibi Helena alikuwa anaona ni watu wa kawaida. Akampinga mume wake akasema, kwanza niache mimi niende kazini, wewe baki kwanza hapo upumzike, ulale sana, naona kama akili yako bado haijakaa vizuri. Robert aliambiwa hivyo na mke wake ambaye bibi Helena, na Helena akaondoka zake. Sasa Robert akawa anatembea mtaani. Robert akawa anatembea zake mtaani. Alipokuwa anatembea mtaani, ghafla akamwona kuna mzee fulani hivi. Huyu mzee anaonekana hana makazi, yani ni mtu wa mtaani. Akawa anamwambia, wewe je, umeviona viumbe? Umeviona viumbe vya ajabu vinatisha sana. Je, umeviona viumbe? Hujaviona viumbe? Sasa yule mzee alikuwa anamwambia vile Robert, na Robert akiangalia kwamba kwenye TV alikuwa anaona viumbe vya ajabu, akafananisha akasema, ehe, hapa mambo yamekuwa ni mabaya zaidi. Hatujui huyu mzee naye kameza dawa au kuna viumbe kweli vya ajabu viko duniani. Robert alikuwa anaumiza sana kichwa, alikuwa anaumia sana. Sasa Robert akaanza kutembea, akaamua achukue taxi aende nyumbani. Yeye akapande taxi, akashangaa kuna kiumbe cha ajabu kiko ndani ya taxi. Aliogopa sana Robert, na baadaye akaamua kukimbia. Baadaye jioni akamwambia Helena kwamba kuna viumbe vya ajabu, mke wangu, naomba usiondoke kokote kwa kuwa umerudi kazini, ukiondoka watakuwa watakumaliza. Ila Helena bado hamuelewi Robert ana shida gani, kwa kuwa alikuwa yeye hajanywa vile vidonge, na Robert akawa anamforce Helena meze vile vidonge, akamwambia meza vidonge. Helena akawa anakataa, akaanza kumlazimisha mke wake kwa nguvu kwamba meze vile vidonge ili na yeye aone vile viumbe. Sasa Helena yeye alikuwa hataki kumeza vile vidonge, kwa hiyo akaanza kugombana kati ya Robert na Helena kwamba Robert anataka Helena ameze vidonge na Helena hataki kumeza vile vidonge. Baada ya mabishano sana, Robert akaanza kulazimisha ammezeshe Helena vidonge. Helena alivyoona vile akaamua kimbie tu aondoke zake kazini amwache Robert. Robert kumkimbilia Helena akamkuta Helena tayari ameshaondoka, ila bibi Helena Robert alikuwa anamkubali sana. Robert alivyoenda hata hospitali akaanza kukuta vile viumbe viko kila Sehemu. Alivyokuwa mtaani anashangaa hadi magari ya polisi nayo kuna viumbe vinatoka. Robert alivyoona vile akaanza kuogopa sana. Baadaye akaanza kuona kwamba hivi viumbe vinataka vimmalize, kwa kuwa yule polisi alikuwa ameanza kumfyatulia risasi ambaye alikuwa ni kile kiumbe cha ajabu. Robert akaingia mtaani, akaingia kwenye mitaa, akaanza kupambania uhai wake. Akaingia tu kwenye kona, akaamua kuchukua jiwe. Alivyochukua jiwe akanamngojea yule polisi aje. Yule polisi bila kujua alivyokuja pale, Robert akampiga jiwe la kichwa na pale pale Robert akawa amemmaliza yule polisi. Baada ya hapo Robert akaamua atetee uhai wake na vivyo akatetea uhai wa mpenzi wake ambaye anaitwa Elena. Baada ya kumaliza akaenda moja kwa moja kwenye ofisi ya Elena. Alipofika kwa ofisini kwa Elena akaanza kushangaa kuna viumbe vingi sana katika ile ofisi. Na yeye uzuri mkononi alikuwa na bunduki. Akaanza kuviua vile viumbe. Yaani unaambiwa kiumbe kikimsogelea tu alikuwa anapiga shaba ya maana sana. Elena alivyoona vile akaona kama mpenzi wake amechanganyikiwa, anauaua watu ovyo. Akaamua kujificha chini ya meza na watu wote wafanyakazi wa ile ofisi wakajificha chini ya meza. Sasa yeye akawa anaita Robert, "Elena, Elena, Elena, jitokeze, jitokeze, jitokeze." Akawa anapiga kelele sana kwenye ile ofisi ile Elena atoke. Ila Elena alikuwa atoki na Robert alikuwa anaendelea kumaliza watu. Robert akaendelea kumaliza watu. Alivyoona Elena ajitokezi, moja kwa moja akaingia kwenye ofisi ya bosi wa Elena. Alivyoingia na akamteka, akamtoa nje, akasema, "Elena, usipojitokeza huyu bosi wako nitamuua." Elena akaamua kujitokeza na akamwambia, "Kwa kweli umejitokeza, naomba unywe hivi vidonge. Usipokunywa hivi vidonge vivie nitamuua bosi wako." Akampa vile vidonge. Elena alivyoona vile, ili bosi wake asiuawe, naye akaamua meze vile vidonge. Na yeye Elena alikuwa anaamini kwamba mpenzi wake amechanganyikiwa. Baada ya Elena kuanza kumeza vile vidonge, unaambiwa na yeye akaanza kuona mambo ya ajabu vile vile. Sasa jamaa Robert anatoka nje hivi anashangaa kuna polisi wengi wamemwekea doria, yani it means yeye amekuwa ni kama most wanted. Robert akaanza kuogopa sana kwa kuwa polisi wakaanza kumuinda. Akatoa bunduki ajipige mdomoni, akashangaa kumbe bunduki ilikuwa haina risasi na tayari polisi washamkaribia wakamkamata. Na huku inaonyesha kwamba bibi Helen amekaa anaanza kuona wale watu wote ni viumbe vya ajabu baada ya kunywa ile dawa. Akaanza kuamini kwamba Robert alichokuwa anakiongea ni kweli, kwamba kulikuwa kuna viumbe vya ajabu tu, hamna binadamu wa kawaida. Bwana, huu ndo mwisho wa mzigo wetu ambao nimekuletea siku ya leo. Jamaa Robert akiwa anapambana na viumbe vya ajabu ambavyo havitambui kama ni vya dunia hii au ni mawenge ya dawa ambazo alikuwa amekunywa amepewa na daktari.